Geuka nyuma niambie tricky sana. Sema tena tricky sana. Leo nimeamua kuingilia nyuma. Nimeingilia mbele sana. Leo tunasema ni movement bila straw. Movement bila straw. Hata mimi inamaanisha nini? Hii kitu inakatakata hii. Mtu anajaribu kunimaliza kisiasa. Movement bila nini? Kila mtu ashout jina yake mahali yako ndio ashinde hii. 1 2 3. Ati? Sawa, huyu jamaa anakaja. Movement bila straw. Movement ni hivi. Straw ni ya watoto, ashia watoto. Tuendelee sasa. Geukia mwenzako mwambie tricky sana. Ngoja kidogo. Yaani Wakenya tunakuwa na vielele zingine mpaka ati ndio mchukue kura inabidi mtishiwe na kifo, mnapewa deadline. Unajua watu wa Amerika hiyo ndio kitu walifanya mistake. Wote washeni waambie kitu moja. Siri si kuchukua kura peke yake. Siri ni kupiga kura. Sema kupiga kura. Watu wa Amerika walifanya blunder. Wote wakichukua kura mlikuwa mnasikia wakisema wako na Clinton, si ndio? Clinton, Clinton. Lakini mtu akienda kupiga kura anasema ah, Clinton ushashinda, wacha nipee Trump hii moja tu. Nyinyi mmechukua kura. Sisi tuliamua hii upuzi ya kuchukua sasa. Tuliamua kwenda kupiga mmoja mmoja. Kwenda kufika hapo hivyo wao watu wanasema hapo ati oh, lazima kwanza ushukue kura. Tukawaambia sawa, sisi tunakuwa rada, tupeni. Katuambia ati kura inafaa ishukuliwe na mtu wako ati 18 and above. Tukashangaa kwani hii kura imegeuka pombe? Ati hewa watu wako 18 and above simameni hapa. Na juu sisi tunakuanga patriotic. Kuna kaboi ketu kanakuanga under 10. Nikakachukua, kakaekelea hapa juu tukapita hapa. Nikajua nikiuliza nitasema mimi ndio 18, aka ndio above. Tukapita hapo, si hata mimi nataka kula na hao kaboi ketu. Kabisa hapo ndio kaka madam tena kakasimama akatuambia haya, kama unajua wewe ni citizen ingia kwa queue. Hapo hivyo tukapaga line hivi kabisa, tukapaga line, tukapaga line hapo na rede yetu kidogo kidogo. Sisi hatukangi kuharibiwa wakati. Kidogo kidogo tuka notice kadem fulani hapo mbele ya line. Kalikuwa kamejitoboa toboa kila mahali. Tukaangalia hivi tukasema hii ni spoiled vote, tukakaruka. Juu si wanasema kura yako ni siri yako. Kama kamejitoboa toboa hivyo kakipea hiyo siri sikatatoboa pia. Kidogo kidogo nani akona hiyo kadi ya kura? Hiyo kadi ya kura kuchukua hivi tukasoka kadi sasa tuiangalie. Ndio hiyo hapo full names sijui weka John Durere, County Nairobi, hapo tukasema sawa. Constitution starehe tukasema sawa. Kafika hapo chini ikaribu mambo ward. Tukageukia Jontes, kumbe amekuwa mgonjwa na hajaituambia. Kuharibu maneno Mathare ward. Walala. Yaani watu waliamua kuita Jontes mwenda wazimu. Sasa tukashangaa ukiita Jontes mwenda wazimu, sisi umetuita mwenda wazimu yenyewe. Tukazua kabisa hapo, tulikuwa baya kabisa, tukaanzisha mgomo. Nikawaambia badala ya kushida tukienda Tioma, twendeni kwanza polisi. Juu polisi ilikuwa hapo kando tu. Hatuwezi itwa wenda wazimu. Kitu ya kwanza kufika hapo tuliuliza karau, sisi tunakaa wenda wazimu. Katuambia kaeni hapa kando. Kidogo kidogo hivi hapo kwa police station. Haya, kumbe wakati madaktari waligoma, serikali iliamua kuambia mapolisi kweni madaktari juu skulu moto hii inakuanga utumishi kwa wote. Watu watatu hapo wanakuja wamepigana, wanaumizana huko, wanakuja hapo hospitali hivi, wanakuja hapo hivyo, wanaanza kuongea na makarau kidogo kidogo hivi, tukasikia wameitisha P3 kwa juu hiyo ni dawa ya mtu amepigwa kichwa. Sisi na Jontes hapa nikaambia maseri tu wasonge nyuma, Tukaendea makarao hapo mbele hivi tukamwambia tupeni P2 juu tuko wawili. Ukarao akatuangalia hivi akatuambia, oh, kumbe nyinyi mlikuwa wenda wazimu. Katuangalia akasirika akatuambia haya basi, toeni viatu na mishipi na msonge pale. Tukajua basi hiyo P2 inadungwa visigino na ndio ifike kwa roho haraka mtu anatoa mshipi. Kusonga hapo kando kidogo, karao anaanza kutuambia haya basi, vijana you are under arrest. Tukamwambia thank you officer. Tukaenda tukarest hapo kando. Kitu ile hapo brother sijasema kutoka hiyo siku kushikwa hapana mimi. Kata after that kuna best mwingine wangu amenipigia juzi jana simu. Ati hiyo MCA Tricky nataka kukuita kwa bash fulani. Kamuuliza hiyo bash inashika. Kaniambia inashika sana. Nikamwambia hapana sitaki hiyo bash. Asanteni sana, nawapenda sana. Hoja, umeniphotocopy hapo? Yaani nimekuwa nikijisikiza hapo. Hebu ilete. Nani ameweka? Wa brother. Kali sana hii. We, mbona umechezesha hiyo ngoma ya black? Brother. Bwangalieni. Inakaa aje? Hizi ni tricky sana. Hebu mpigieni makofi. Wala la la. Hii ni kali sana. Lakini sio mimi, shika. Ulichora na penseli ama kalamu? Penseli. Ulichora na mkono ya left lakini iko sawa sana. Ulitumia nini kuchora sasa? Wewe kipara yako haiwezi tokea hapa, toka. Ayo umefanya poa. Unajua hata sasa siwezi potea. Unajua kuna tungine tao tunakaa kupotea kama Katunge wangu. Hadi siku hizi nimemweka number plate. GK 001T, girlfriend Katunge number 1 wa Tricky. In case apotee, naendea tu traffic police, wanaanza kumtrace. Baya Katunge hiyo number plate ikiwa hapa, akienda hivi ndio ni GK Land Rover ya serikali. Ukimuita Katunge geuka, anageuka Probox ya Brooks. Brother uko sawa kabisa. Ah, Jesse. Kuja hapa uone talent. Hiyo hapa. Brother usilete madharau dogo dogo hapa. Brother.
Amekwambia unakaa hivi.
Ngoja amenichosha ama amenidownisha?
Enyewe hii picha ni 3.
Alright tena. Brother, utasema unaitwaje?
Hata uvaangi madigaga.
Mpe microphone. Microphone dakika moja.
Unaitwa nani?
Billy Jordan Kiplangat.
Tunataka hiyo ya keep hiyo. Ashana, ni wale watu wanachange majina nusu nusu hivi. Mtu anajidanganya naitwa Kuru, kumbe ni Wepukuru.
So keep it up.
Kamwambia keep it up kabisa.
Umejaribu. Hiyo ni trick, si ndio?
Hii ni tricky sana hii.
Nyewe hiyo nywele ni yako.
Yes.
Kimudomo.
Ngoja.
Umesahau glue.
We. Glue inakuwaga ndani si nje.
So mwambie basi congratulations ndiye aendelee kukeep up.
Ah, basi.
Ama ulikuwa unataka kulipwa?
Nataka kulipwa? Nimlipe? Sai mkiona nipatie ile deni yangu ya 5000. Malizana na huyu brother.
Wewe si chokora ndio wanapewangwa pesa. Mbona unataka wakupatie saa hii wewe?
Mimi niko na pesa nyingi sana.
Hata wewe mtolee kitu ni aje?
Sawa ndamtolea sawa.
Atoe, sio? Atoe.
Si nimeshakwambia.
Usitie shaka tunafanya hivi
Hivyo.
Sikia watu wa regular venye wanazua, ni kazi zitawafikia.
Imagine. Sawa sawa, basi fanya hivi, wewe enda hapo nyuma.
Sawa.
Kuna glue mob.
Tutaonana kabisa. Unaona venye ameenda tu hivyo.
Ameenda, tunajua anaenda kuona nani.
Hivyo tu ameenda tu.
Ameenda na ameenda.
Akiendaga tu.
Ameenda akienda.
Sawa. Tuongee sasa. Unajua sasa unaongea na watu wawili stage. Ukitusi huyu huyu anapambana na wewe. Huyu ni MCA, huyu ndio Tricky.
Na anakaa poa sana.
Kabisa.
Cheki hizo midomo. Cheki.
Brother, midomo sasa zako zinakuhusu nini?
No, huyu anakukaa kabisa Tricky.
Akili iko sawa. Iko sawa.
Na si anakaa poa. Mpigieni hiyo artist makofi.